Bila kupepesa macho, bila kuvungavunga, Feisal afunguka ukweli wote na kudai kwamba kuna mikataba mizito ambayo yeye ameshaifanya na kwa sasa hivi sio muda wa kuweza kuifunguka ama kuiweka wazi, lakini watu watambue kwamba yeye na Yanga ni kama pete na kidole, yani ya jambo moja, watoto wa baba mmoja. Maneno hayo ya Feisal Salum Abdallah yamekuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii pamoja na majukwaa mbalimbali huko mitandaoni, hata kwenye matawi mbalimbali ya michezo ya vijiweni, yani mitaani, watu na wadau wengi wameshangazwa zaidi, haswa kwa wale wa upande wa Simba ambao walikuwa ikidhaniwa kwamba Feisal huenda akaenda klabuni Simba, lakini kutokana na Feisal majibu yake aliyoweza kuyatoa yamewakata moto na kuwakatisha tamaa upande wa Simba Sports Club. Lakini kwa upande wa Yanga ni furaha tele, kila mmoja amekuwa akifurahi na kuweza kusherehekea namna ambavyo Feisal ameweza kufunguka. Na kwa wewe ambaye bado hujajiunga nasi na ili usipitwe na habari kama hizi kila siku, basi bofya maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili usiweze kuachwa nyuma na kupitwa na taarifa zote za michezo pamoja na burudani za kabumbu ambazo zitazidi kuendelea hapa ndani ya Soka Max TV. Feisal anadai mimi ni Yanga damu. Hili neno la Feisal bwana bado limekuwa kama lina utata ndani yake. Watu wengi wamekuwa wakidhani kwamba Feisal ameshagombana mazima na timu ya Young Africans kwa kuwa waliondoka klabuni hapo wakiwa yeye pamoja na managers wake, yani mapersonal managers pamoja na watu wake kati, yani mapromota wake, wakiwa na uchungu na hasira tele kwa kuwa walikwazana vibaya mno na klabu hiyo ya Yanga. Lakini unaambiwa watu husameheana, maisha yanapita, mambo yanabadilika, people change bwana, time goes on, au sio bwana? Sasa hivi ndivyo ambavyo imeweza kutokea Feisal na Yanga, na ambao sasa hivi hawana bifu lolote lile, bali kila mmoja amekuwa kwenye furaha na upande wa furaha. Na isitoshe picha nyingi sana zinasambaa mitandaoni zikuonyesha viongozi wa Yanga, rais pamoja na msemaji wote wakiwa kwenye picha ya pamoja. Hii ni dalili kwamba tayari kuna makubaliano mazito baina yao na tumtarajie Feisal kutua klabuni hapo.